By the way, tunaweza kukubaliana kwamba hiki ndio kitu pengine kinawezekana kiliwasababisha Simba wasiwe kwenye ubora wao ule ambao walikuwa nao last season.
Hapana. Binafsi nimeutazama mchezo vizuri dakika zote 90. Yanga walikuwa bora zaidi ya Simba Queens, bora katika maeneo tofauti tofauti, lakini si yote. Eneo mojawapo ambalo Yanga walikuwa bora ni katika eneo pia la ushambuliaji. Kuna usajili wameufanya wa mwanadada anaitwa Rebecca, ana bridge hivi, amewasumbua sana walinzi wa Simba Queens sana. Ukizungumza tena upande hata mabadiliko ambayo ameyafanya dakika 30. Katika dakika 90 kuna dakika 60 nyingine mbele ambazo walikuwa nazo, lakini angalia kipindi cha pili walifanya nini, kwamba zilitengenezwa nafasi ngapi ambazo unaweza kusema hii ilikuwa clear chance. Kweli kuna nafasi niliziona binafsi, kuna mahala unaweza kumsifu golikipa wa Yanga Princess, tena pia ni usajili mpya anaitwa Rita. Alifanya kazi kubwa kuokoa baadhi ya michomo, lakini yote kwa yote mpira wa miguu lazima mtashambuliana. Hawakuzidiwa Yanga Princess kihivyo hata baada ya mabadiliko kufanyika kwa upande wa Simba Queens. Kwa hiyo ubora kwa upande wa Yanga Princess ulionekana zaidi kuliko kwa upande wa Simba Queens, licha ya kutokuwa na baadhi ya wachezaji ambao waliwasajili, licha ya hiyo changamoto kwa upande wa vibali ambavyo vilikosekana, lakini baadaye waliweza kufanyiwa mabadiliko na kuingia. Naweza nikampongeza mwalimu wa Yanga Princess Edna Lema kwa kujua njia tofauti tofauti za kuwazuia Simba Queens. Ili wazuie Simba Queens, binafsi nimeona Yanga Princess walikuwa hawaendi wengi kushambulia. Yaani kuna baadhi ya wachezaji wanaenda, lakini wengi wao wanasalia katika eneo la kiungo na huku chini kwa kuhofia transition move. Walihofia kwamba hawa kina Vivian Corazon wakifanya safari zao kwa pasi zao, kwa mikimbio yao, huenda wanaweza kwenda kuadhibiwa. Na ndio maana hata kipindi ambacho Simba Queens walikuwa na wapola mpira Yanga Princess, bado Yanga Princess walikuwa wengi katika eneo lao la kuzuia. Kwa hiyo ni njia ambayo binafsi niligundua mapema hata mabadiliko ambayo yalifanyika katika dakika 30 za mchezo, hata kipindi cha pili, hata goli ambalo Simba Queens wamefunga yalikuwa ni makosa ya mlinzi wa upande wa Yanga Princess. Aliupiga ule, yani silikuwa ni foul. Ilikuwa ni foul. Mpira ulipigwa yani baada ya kuingia kwenye box, mchezaji wa Yanga Princess aliusindikiza kwenda kwa Genesis Shikangwa. Ndio Shikangwa ndo akaupasia wavuni. Kama ule mpira yule mlinzi wa Yanga Princess asingeupalasa kuusindikiza kwenda nyuma, kichwa angekikaza na mpira pale angeupiga vizuri kwenda mbele, tusingekuwa tunazungumza kwamba Shikangwa angeweza kufunga katika ile move. Kwa yote kwa yote tunasifu mpango kazi wa Yanga Princess chini ya Edna Lema, tunasifu ubora, lakini tunabidi tuheshimu kwamba hata Simba Queens nao waliingia kama washindani, hawakuingia kama timu ya kawaida.
Nafikiri hapo mimi kidogo na cha kuongezea. Unajua.
Dimbani. Dimbani.